Haya, hii ni sikukuu ya Idi na bahati nzuri tumeswali na ndugu zetu hawa. Sasa kwa hapa sasa hivi naomba tujaribu kukutana tena na mmoja ya muumini ambaye ameshiriki katika ibada hii. Yeye atajitambulisha ni nani na anatoka wapi na anafanya shughuli gani. Karibu sana.
Jina lake anaitwa Asia, baba yake anaitwa Saleh. Yeye anaishi
Tandale.
Tandale. Na cheo chake kwa pale Haramaini ni kiongozi ama pia ni mjumbe. Mimi sina kazi ingine ila nafanya biashara ndogo ndogo za ujasiriamali. Na nimefurahi sana kukutana na waumini Waislamu, nimefurahi sana. Tumeswali pamoja mashallah, ingawaje amechelewa, sina mengi, basi na sogezea kule mwenye. Na
Vile vile tuna muumini mwingine ambaye ameshiriki katika ibada hii, naye vile vile ana mawili matatu kuelezea kuhusiana na hii ibada. Je, umejisikiaje kuswali hapa na umesikiaje ile hotuba? Kwa sababu hotuba ilikuwa ikiongelewa na wewe hujui chochote, usikii chochote, uliwezaje kuielewa hotuba? Kwanza aanze kwa kujitambulisha.
Kwanza jina lake sema anaitwa Latifa, babake ni Omar. Mimi nakaa Tabata Kimanga. Na mimi pia ni kiongozi katika jumuiya wa viziwi Waislamu Tanzania. Cheo changu ni katibu kwa upande wa kina mama. Namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria hapa. Huwa tunakutana hapa kila sikukuu. Nimefurahi sana kwa sababu nimepata kujifunza na kufahamu mambo mengi sana ambayo ilikuwa siyajui kabla. Sheikh ameelezea hotuba mzuri na mambo mbalimbali kuhusu mambo yale matano yaliyomo ndani ya Qur'ani. Vile vile kuachana na mambo maovu na mabaya, hususan mambo ya ushoga, mambo ya kunywa pombe, ulevi pia na uzinifu na mambo mengine ambayo haya amezungumzia. Lakini toka katika hotuba mambo mbalimbali ambayo watu wanafanya mambo mabaya sana, na ikiwa kama tukiachana nayo basi Mwenyezi Mungu atatulipa. Karibuni sana katika jumuiya ya viziwi Waislamu Tanzania, tunawakaribisha.
Asante sana, asante sana. Shukrani, shukrani, shukrani. Haya, asanteni sana.